Shinda changamoto na migogoro binafsi kama Daudi. Daudi alikuwa kijana mdogo, alisimama mbele ya Goliathi bila uoga, kwa ujasiri mwingi na imani kubwa kwa Mungu na kupambana ana kwa ana na Goliathi na kumuua kwa kumpiga jiwe moja kwenye paji la uso wake. Baada ya tukio hilo, Daudi alipata umaarufu mkubwa, naye alipata cheo kikubwa katika jeshi la Sauli. Mfalme Sauli aliona wivu juu ya Daudi, naye aliona mashaka kwa kuwa alihofia kupoteza ufalme wake na ufalme wake kuchukuliwa na Daudi. Hivyo Mfalme Sauli alitamani kumuua Daudi. Lakini Daudi alipozifahamu hila za Mfalme Sauli, pamoja na ujasiri wake, pamoja na uhodari wake, pamoja na kuwa na imani yake kubwa kwa Mungu, Daudi kwa hekima aliamua kumkimbia Sauli na kwenda kujificha mapangoni. Hata pale Daudi alipopata nafasi ya kumuua Mfalme Sauli, Daudi hakuweza kufanya hivyo kwa kuhofia au kwa kutambua kwamba Mfalme Sauli alikuwa ni mteule wa Mungu. Hivyo Daudi aliamua kumuonyesha Mfalme Sauli kwamba alikuwa na uwezo wa kumuua, bali hakuamua kufanya hivyo kwa sababu ya kuheshimu nafasi aliyopewa na Mungu. Hivyo Daudi aliamua kukata kipande cha nguo cha Mfalme Sauli ili kiwe kama uthibitisho wa kwamba angeweza kumuua, bali hakutaka kufanya hivyo. Kwa kitendo hicho basi, Sauli aliweza kumheshimu na kumwogopa Daudi, na baadaye Daudi aliweza kupata ufalme wa Israeli. Akiwa mfalme, Daudi katika nafasi yake ya ufalme alipinduliwa na mwanaye mwenyewe aliyeitwa Absalomu. Kitendo cha Daudi kupinduliwa na Absalomu, Daudi aliamua kukimbia kwenda maporini, kwenda mapangoni, na huko ndiko alipoamua kuita vikosi vyake vya vita kufanya maandalizi na kwenda kupambana na aliyekuwa mwanaye Mfalme Absalomu. Daudi aliweza kumshinda Absalomu, naye akarudi kwenye nafasi yake ya enzi. Baadaye Mfalme Daudi akiwa mfalme kwenye nafasi yake aliweza kupata mashambulizi kutoka kwa jirani zake ambao aliwawazia mema. Maana Daudi alitamani kwenda kumpa pole mfalme wa Amoni jirani yake aliyefiwa na babaye. Lakini majirani wale kwa kutokujua nia njema ya Daudi walifikiri ya kwamba ameenda kuwapeleleza na kutaka kufanya vita nao. Hivyo waliwadhuru au waliwafedhehesha wale waliotumwa na mfalme kwenda kutoa pole, na hivyo kuzua taharuki kubwa na baadaye kusababisha kuwa na vita iliyogharimu maisha ya watu wengi. Hivyo basi, kwa Daudi tunajifunza ya kwamba Daudi katika migogoro au vita mbalimbali alivyokutana navyo, hekima yake ilimuongoza sana kuweza kutatua migogoro au kujua ni jinsi gani atafanya ili kuweza kushinda migogoro hiyo au vita hiyo. Tunaona kwa Goliathi, Daudi aliamua kusimama ana kwa ana na kupambana na kumuua Goliathi. Lakini alivyokutana na mgogoro wa Sauli, Daudi aliamua kukimbia, kujificha, na baadaye alipopata nafasi ya kumuua hakuweza kumuua, bali aliamua kumuonyesha ya kuwa angeweza kumuua. Alivyopinduliwa na mwanaye Absalomu, Daudi aliamua kwenda porini na hivyo kujipanga, kuwaita wanajeshi wake, kupanga lile jeshi lake na kwenda kupigana, si peke yake bali pamoja na wanajeshi wake. Alipovamiwa na majirani zake aliokuwa akiwawazia mema,
Kusanya watu wake wote pamoja na wanajeshi wake wote na hivyo kwenda kupigana kwenye vita ile. Kwa kisa hiki cha Daudi tunajifunza Katika kila aina ya changamoto, mgogoro au vita, ni vyema kutafuta hekima ya kujua mbinu sahihi ya kupambana na vita hiyo, na si kukalili ya kwamba kila vita ni lazima kusimama na kupambana ana kwa ana. Nikutakie moyo wa hekima utakaokuongoza kushinda changamoto na vita vyote. Bwana atubariki na kutulinda.